Kwamba yani wajibu niseme wa mwanadamu sasa au mtumishi mwenzangu kama wewe hapo unaponisikiliza, Mungu anataka nini kwetu ili Mungu afanye. Unajua Mungu anataka tufanye sisi na yeye ndo afanye.
Oh.
Yani utayari wako.
Sio kwamba afanye yeye alafu ndo tufuate.
Yule kipofu alisemaje? Bwana nipate kuona. Asingesema, angebaki kwa kipofu.
Oh.
Kumbe unatakiwa unyoshe mkono, Mungu nahitaji moja mbili tatu, ndipo Mungu anyoshe mkono kukusaidia. Alimuuliza unataka nini? Akasema Bwana nipate, angeomba hela, angepata hela, lakini kipofu angebaki vile vile.
Sasa mtumishi wa Mungu, Turudi.
Amina. Asifiwe.
Amen.
Mungu ametutuma au amenituma kwamba tuombe rehema juu ya taifa. Amen.
Amen.
Tuombe toba. Maana ya toba na maana ni kutubu, ili Mungu apate neema, yaani apate kuondoa yale ambayo sasa tumemkwaza, yaani ambayo tumeyafanya kinyume na mapenzi yake. Cha kwanza hicho. Cha pili, tuombe amani kwa ajili ya taifa letu liendelee kudumu katika amani na mambo mengine yafanyike yote kwa amani. Tatu, tuombee idara ya vijana na watoto na idara ya wamama. Hayo mahitaji manne Mungu amenipa niyaseme. Kwa hiyo wewe mama mwombaji au mtumishi au mtu yeyote yule, yasimamie kama ya kwako, yaombee na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Amen.
Twende kwenye neno, muda wetu si rafiki. Anasema mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha, watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Ikiwa watu wangu ni nani? Ni mimi na wewe. Yaani usitafute mkubwa zaidi, sio mzee. Yaani mimi na wewe unanisikia ni mtu wa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Unaona, kunyenyekea ni nini? Na maana kurudi. Ni kama mtu umemkosea au mume mke, usio bounce mpaka kwenye sehemu kwenye hakuna. Unanyenyekea, samahani mume wangu. Yaani hapo umeshuka. Utasikia amina, au nimekusamehe mke wangu, au nimekusamehe mwanangu. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Tunyenyekee na kuomba rehema maisha yetu yote. Yaani muumba ni muumba tu, huwezi kumpita mzazi. Amen.
Amen.
Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wanani? Ni mimi na wewe, weka jina lako hapo. Watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tuombe rehema wa mama, tuombe rehema watumishi wa Mungu, kila mmoja kwa sehemu yake. Omba tu lugha, huwezi kuomba Kiswahili, omba lugha yako. Bado Mungu ameiweka hiyo lugha kwa utukufu wake. Wewe omba tu hivyo hivyo, mawili matatu, lakini omba. Unanyenyekeaje mbele za Bwana? Kwa kurudi, kwa kuomba rehema. Unarudije? Mungu nisamee, samee. Usio yani ni binafsi. Yaani unaombea na wenzako, sio tu Mungu nisamee mimi na watoto wangu. Hapana. Omba, beba jukumu hata kwa ajili ya watu wengine. Mungu samee nchi yetu. Mungu samee viongozi. Mungu samee viongozi wa dini. Mungu samee viongozi wa nchi. Yaani Mungu anapenda kama jambo kama hilo. Sio tu Mungu nisamee mimi nifike tu mbinguni, sawa. Wengine je? Bwana Yesu atuhurumie sana. Tukinyenyekea Mungu yuko tayari kusamehe. Tukirudi kabisa kwa mioyo yetu, Mungu hana shida, ni mzazi. Tunarudije kwa maombi, kwa kuomba rehema? Baba, tumekosa mbele zako. Yaani kifupi, mtoto akui kwa mzazi. Ndivyo ilivyo. Unakozeeka kama una nani, lakini baba kama ni mgumu yuko vile vile, lakini bado ni baba. Utarudi kwake na kumwambia baba nisamee, kama yule nani kijana aliyeomba urithi kabla ya wakati wake. Alipozingatia moyoni alisema nitarudi kwa baba. Alianza kutoa semina, hivi kwa nini nakula hapa kwa shida? Alafu nyumbani kwa baba yangu kuna chakula tele, alafu kuna wafanyakazi wengi sana, nitarudi kwa baba. Alafu nimwambieje nimekosa? Yaani alianza kupanda pointi, yuko njiani, nitamwambia nimekosa, alifanye kama mmoja wale watumishi. Tukirudi kwa Mungu iko mlango wa neema. Amen.
Amen.
Alafu yuko tayari kuturudia sisi. Ndio jukumu. Yaani mtu hawezi kuja kuomba msamaha kwa sababu yaani sikusamei. Hao ni wachache. Wengi wanasema nimekusamehe, uende na amani. Kwa hiyo tukirudi Mungu yuko tayari kabisa kuachilia.
Hana shida. Kwa nini? Tumetambua. Amen.
Amen.
Naamini Mungu ananisikia, nani watu wananisikia hata wale watatu. Anasemaje kumi na ngapi hapa? Anasema maana sasa nimeichagua nyumba hii. Nirudi hapo juu. Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 16, 15. Sasa mbingu na sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu. Anasema sasa macho yake yatatutazama. Tunaombaje? Tuombe rehema. Omba, tuko nyumbani, kanisani, najua unaomba, lakini tuongeze juhudi. Methali inasema na wapenda wanipendao na watafuta kwa bidii wataniona. Kumbe unapompenda Mungu hana shida na kupenda, lakini anataka nini? Juhudi. Baba, tumekuja, samehe maisha yetu, samehe taifa letu, samehe na mataifa mengine. Usiwe mchoyo, omba rehema. Kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki. Amen. Mungu wa mbinguni atatukuzwa kwa ajili ya maisha hayo.
Amen.
Anasema waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yaani Mungu akiangalia ndani ya moyo wako kituo chako. Nyumba jamani, cha kwanza ni kituo chako. Yaani wewe mwenyewe ni hekalu. Acha hekalu lingine ambalo limepambwa. Yaani hapa nilipo tayari ni hekalu. Kwa hiyo Mungu akiangalia, nalia nini kwa ajili ya taifa? Sema safi mwanangu. Wewe nikubariki sasa. Hata mahitaji yako inakuwa ni rahisi kujibiwa. Kwa nini umetanguliza ya wengine baada ya kujitanguliza wewe kila wakati? Tuombe o mama, tuombe wananchi, tuombe na tuombe pia mataifa mengine. Tunaombaje? Kwa toba. Tukishaomba mwambie Mungu, achilia amani, achilia neema yako itembee na sisi, achilia nguvu zako ziwe na sisi, achilia nuru yako. Sasa macho yangu sasa yatafunguka, atazame nani anayelia, nani anayeomba, nani anayejishughulisha. Amen.
Amen.
Ezekieli inasema, Ezekieli hapa inasema 22, inasema mstari wa 30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma. Huyu ni Mungu. Na nikatafuta mtu miongoni mwao. Mungu anataka hata wawili tu watatu. Kwamba Mungu kwa ajili ya familia yangu, Mungu kwa ajili ya taifa, Mungu kwa ajili ya kata, Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Mungu yani kubeba jukumu. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, bii yake atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Mungu anatafuta nini? Mtu nani asimame? Nani aniombe ili Mungu afanye? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuamke tumuombe Mungu wapendwa. Ndani ya kuomba kuna matokeo. Mtu akilima lazima apate chochote, hata kama kifeli, lakini hata gunia mbili tatu anapata. Hawezi kukosa hata mwito wa kuchoma. Hawezi kukosa kabisa hata karanga za kutafuna mkononi, kwamba nimelima eka moja nimekosa hata karanga. Hapana, utavuna hata kidogo, japo nasema nimetumia nguvu nyingi na mtaji mkubwa, lakini nimevuna kidogo, lakini tayari angalau mkono wako mwingine kinywani mwako. Kumbe ndani ya kuomba kuna matokeo Mungu atayatoa. Sio kazi yako wewe kutengeneza njia, njia ni ya Mungu. Wewe kazi yako ni kuomba. Omba, amini. Acha mpendea Mungu, wewe amini tu. Umeomba, amini. Alafu mkabidhi. Anza mkabidhi njia zako, ni Zaburi. Pia mtumaini atafanya. Tunapoomba tumkabidhi Bwana, tumtumaini atafanya. Ni lini? Sio kazi yetu. Wewe omba. Mungu atetee watumishi wako. Mungu alinde watumishi wako. Wanakesha na huku huko na kule. Walinde. Jamani, majukumu ukitaka kuona majukumu yakoje, wewe ngoja tu familia yako ikushinda, hata kitongoji huwezi. Kwa hiyo si kitu chepesi. Tuwatie moyo kwa kuwaombea. Tuwatie moyo kwa kuwategemeza kwa maombi. Sio jukumu lako wewe kuchangia chochote. Wewe cha mchango wako kama mtumishi, kama mlinzi ni maombi. Mungu ataingilia kati. Aliyekuwa mgonjwa atamponya. Kama alikuwa anawaza vibaya ataingilia kati, na utajikuta familia inaenda vizuri, nchi inaenda vizuri, na amani ya Kristo itasimama pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hapa, mbele zangu mahali palipo Bomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Tunaposimama mahali palipobomoka, Mungu anapenda sana katika eneo hili. Ni sasa baba na mama, mmoja akawa mtegeaji, lakini mmoja akasimama, nyumba inaendaga. Amen.
Amen.
Yaani kuna tu familia inaenda vizuri kwa amani, lakini mmoja kama kabebwa na mwenzake, lakini nyumba inaenda. Kama ni baba, mama anachukua nafasi yake, unakuta majukumu anayafanya, familia ya fulani na inaendelekea vizuri kabisa. Turudi kwa Bwana. Bwana ana majibu yetu ya watoto na vijukuu kabla Yesu hajarudi, yaani bado majibu anayo. Yeremia anasema mawazo yetu wazia sisi ni mawazo ya amani. Yeremia 20 ngapi pale? Mawazo ya amani, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Mungu hawezi kutuwazia sisi mawazo mabaya. Kwa hiyo kumtoa Yesu pale msalabani sio kitu chepesi, ni mawazo ya amani. Ili wanangu wanirudie. Unaona? Ili mwanaye arudi, aliyeko mbali arudi, aliyeko wapi arudi, yaani aliyedondoka arudi. Ndio mawazo ya Mungu. Kwa hiyo usijihukumu, baadaye nataka nipate muda tuombe. Uko kwenye gari omba tu, uko unapika omba tu, tamka neno. Neno hili hata ni moja. Kuna mtu anasema bwana sema neno tu mtu wangu atapona. Alikuwa na imani kubwa. Yaani Yesu amtamkie neno, alafu mgonjwa yuko wapi? Yuko nyumbani. Alafu uponyaji unamkuta kule kule. Kumbe na sisi tukitamka neno kama tuko nyumbani, Mungu samehe Tanzania, samehe na mataifa mengine, sisi ni wanadamu. Tumetenda mabaya mbele zako, turehemu. Inatosha sana. Huku nafagia, Mungu rehemu maisha yetu na watoto wetu. Una watoto, una wajukuu, una kizazi bado kinaendelea. Turudi kwa Bwana kwa neema ya toba. Amen.
Amen.
Naye yuko tayari, amesema atasikia. Kumbe sikio lake sio zito. Amina.
Amen.
Yuko tayari kusamehe, yuko tayari kutupa neema nyingine tena. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kurudi kwa Baba. Unasikia amani. Amen.
Amen.
Wewe angalia tu upendo wa baba na mtoto wa kike na baba yake. Yaani wako karibu sana. Furaha, yaani upendo wao ni mkubwa sana. Mtoto wa kiume naye ni kwa mama. Kwa hiyo anapomlaki mtoto, yaani mtoto anafurahi sana. Tunaporudi Mungu anafurahi sana. Yaani hiyo ni kama tu ni ishara. Hey, anaporudi, wewe angalia picha ile ya nani yule kijana mpotevu alipoanza kusema narudi kwa baba, alipomwona kwa mbali, baba alimkimbilia na aliandaa karamu. Unaona kwa nini? Aliyekuwa amepotea sasa amerudi. Kumbe mwana mpotevu, tunaporudi kwa Bwana, Bwana anafurahi sana. Akifurahi sasa, wewe ni zaidi, unashangaa mambo yako yanaenda vizuri. Amen.
Amen.
Turudi kwa Bwana. Natamani tupate muda tuombe, kama dakika 5. Omba, tumekwambia hivi, uwe kunafagia, unaendesha gari, wewe sasa Mungu tusamehe. Usiseme nisamehe peke yangu, samehe na wengine.
Umesema asiwe mbinafsi.
Usiwe mbinafsi.
Yeye tu. Tuishi Mungu, ngoja turudi kwenye eneo hili kwa sababu leo maombi ni kwa amani ya taifa letu.
Amina. Basi bado neema ya Mungu iko pamoja na sisi. Nimesema kwamba usiwe mbinafsi, na maana kuombea mahitaji yako kila siku ni jambo zuri, sio dhambi.
Jambo zuri.
Lakini hebu mtakie baraka na mwenzako. Kiombea mwenzako na maana tena ongeza tena wengine. Kama ni taifa, kama na mataifa mengine, yani omba, beba mzigo kwa ajili ya watu wengine. Hiyo pia ni neema ya pekee. Amina.
Amina.
Na yani iko hivi, unapokuwa mbinafsi na maana kiasi kwamba mahitaji yako inakuwa ni magumu sana. Yaani ukipenda kuombea watu wengine, jambo zuri sana. Hiyo ni silaha kwa mtu ambaye sasa yuko kwenye maombi. Unapokuwa unaombea watu wengine, kabla wale wengine hawajajibiwa, Mungu anaanza na wewe. Aliyesababisha jambo likatokea, anaangalia, ni fulani. Kwa hiyo mahitaji yako utakuwa yani hata uhangaiki sana. Unakuta Mungu tu yani mingi ameyafanya tu. Yaani kwako inakuwa kama mseleleko tu, unasema mseleleko, unatumia hiyo lugha ni rahisi. Yaani uchukui yani uchukui muda. Vingine yani hutaomba lakini Mungu anakufanyia tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe unashughulika na mambo yake. Unaona, unashughulika na watu wengine. Kwa mfano mtoto mdogo hajui kuomba, lakini wewe ukisimama kwenye nafasi yako ukaomba, Tayari umefanyika yani jawabu kwa yule mtoto, umefanyika jawabu kwa yule mzee ambaye tayari amefika hatua hawezi. Kuna wengine wakuta wamefungwa katika nguvu za giza. Basi wewe unapoomba, Mungu ndipo anapoachilia neema yake. Akiachilia anaangalia sasa nani kasababisha. Wewe msababishaji ndio Mungu anaanza na wewe. Japo sasa mpaka sasa uwe vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unamaanisha nini mtumishi wa Mungu mpaka awe vizuri na Mungu?
Na maana kwamba hivi unajua kutoa ni moyo, wanasema Waswahili, kutoa ni moyo. Kuna mwingine yani anacho lakini hana moyo wa kutoa. Huwezi sasa kumfunga kamba.
Kwamba iwe lazima.
Iwe lazima. Lakini kuna wale kabisa ana kidogo lakini anamkatia naye mwenzake anampatia, huyo na moyo wa utoaji. Kwa hiyo tunapojitoa kwa Bwana, Mungu naye anajitoa kwetu kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, kwa ajili ya utumishi tulionao. Jamani, tuombe Mungu. Hakuna namna nyingine ya kumwendea Mungu zaidi ya maombi. Na niwaambie njia Mungu jamani, kweli ni Mungu wa rehema na pia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayetisha, lakini tukirudi kwa Bwana kwa toba, hata kama ungekuwa umejikosesha kiasi gani, Mungu anasamehe ule uovu. Ndio maana nani Isaya inasemaje? Kitu kama 19 1:19 pale. Japo kwanza dhambi zenu nyekundu kama bendera, unaona? Anachukua mfano wekundu kama bendera, atazitakasa kwa nyeupe kama theluji. Jamani, nani anaweza kufua bendera yaani kitu chekundu kikaa mpaka cheupe? Anatoa mfano, japokuwa tuko waovu, unajipitiliza kabisa kwamba yani kabisa sasa sijui gauni gani hii, vazi gani hili, lakini ukirudi kwa Bwana iko tumaini. Nachompendea Mungu. Yaani wewe rudi tu, ya kale yamekwisha pita, tazama ni mambo mapya. Yaani ukitoka hapo kaingia, ni kama samaki kutoka kwenye nchi kavu anaingia kwenye maji. Ya kale yamepita, tazama ni mambo mapya. Anatakasika mtu yule, anakuwa safi, kama ni taifa, kama ni nchi, kama ni nani, yaani sehemu yote ile, Mungu yuko tayari kusamehe uovu kwa neno la toba. Amen. Nikutoe wasiwasi, usijihukumu. Kuna mwingine anasema hivi kweli mimi? Neema unayo. Ipo.
Kwa nini watu wanajihukumu?
Ni shetani tu kwamba yani wewe yani huwezi. Hivi sasa mtu anaambia wewe umefeli, wewe hamna. Yaani anaanza kujikataa yeye mwenyewe, yaani kujikinai yeye mwenyewe. Hata kabla mtu hajamdharau anajidharau yeye mwenyewe kwamba hapa hautavuka. Jua ni mawazo sio ya Mungu, ni adui. Adui anatumia silaha nyingi sana za hofu, mashaka, kujiona kwamba wewe ni mnyonge sana kuliko wenzako, huwezi, duni. Lakini niwaambie Mungu ni Mungu wa rehema. Kabisa, ni Mungu Angekuwa anaangaza tungekuwa tushaondoka siku nyingi, lakini mpaka leo tupo.
wa rehema.
Tupo. Alisema sitaangamiza tena. Aliapa. Kwani uovu si ule ule unaendelea tu. Amesema hakuna jipya chini ya jua. Yaliyofanyika kule mpaka sasa hivi inaendelea. Lakini amesema kwamba hatafanya hivyo. Ametoa tu njia mbili mbele ya mtu kwa ajili ya kuomba rehema na kumchagua Mungu. Tukirudi kwa moyo wetu wote, hakuna jambo linaloharibika. Amen.
Amen.
Natamani Mungu akupe neema ya kuomba. Mzigo na usikie ndani mwangu, na wewe Mungu akupatie, ili ukiwa nyumbani, Mungu tusaidie, turehemu. Mungu tusaidie, turehemu. Utajikuta hata hasira uliyokuwa nayo yote imeyeyuka. Toba jamani, ni kama mtu anayeosha.
Mtumishi wa Mungu, kila mtu anaweza akitamka Mungu anakuwa anamaanisha, ama wengine ni kama kujifurahisha.
Sasa hapo ni makundi mawili. Kwa yule aliyemaanisha yuko vizuri. Kwa yule anayejifurahisha, Biblia inasemaje? Kuna wengine wanataja tu midomoni lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Lakini ukirudi kwa toba, kama umemaanisha, nakumbuka nilipookoka, jamani, nami nilikuwa mbishi tu kama wengine. Usijihukumu, ndio maana kwamba usijihukumu wewe. Wewe bado una yani bado neema ipo. Wewe kwa kila Yesu anakuambia na mimi nawaambiaje? Mwambie mimi nampenda. Yesu anakupenda, mwambie mimi nampenda. Kumbe wokovu usione mtu anakatakatai vifungo. Unaona? Lakini
Samahani mtumishi, kuna sentence moja hivi nilisikia. Kuna bwana mmoja alikuwa hajaokoka. Akwambia siku ile ilitokea tu, yani kama nilikuwa nimelala, Mungu ananiambia nenda kanisani. Kuanzia hapo nikaenda kanisani. Ikawa connected na ile sentence kwamba Mungu ana wakati wake.
Amen.
Unasema tuombe, tuokoke kwa maana kwamba tukiamua sisi, labda shetani ametufunga, sasa tunaamua ni wakati wa Mungu ama ni utashi wetu tukiamua.
Yaani wokovu ni neema. Nikisema ni neema, ni neema kweli kweli. Unaweza ukasema nimeokoka, alafu toka hapo unaenda kulewa au unaenda kufanya mambo yako mengine sio mpendeza Mungu. Kwa hiyo lakini kama neema ya Mungu imekwisha funuliwa juu yako, vile vitu vyote unaviona vitu vibaya kuanzia wakati ule, na vile vifungo vinakatika. Nikwambie mtu anapozaliwa anakuwa yuko safi vizuri kabisa. Ndio maana anasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Ni shamba ninalo, yani liko vizuri.
Kwa hiyo tuisubirie neema.
Unaposikia neno la Mungu ndio neema hiyo inakutafuta. Unasubiri mpaka uzeeke.
Sawa.
Unaposikia neno la Mungu ndio neema inakutafuta. Leo nimesikia.
Ndio neema yenyewe.
Kwa hiyo unaposikia Mungu anasema na wewe, chukua maamuzi. Maana huwezi jua leo yako na kesho yako iko wapi. Yamkini ikawa ndio sauti ya mwisho au ukapata neema ya kuishi zaidi, lakini neema ya Mungu inafunuliwa kwa wanadamu wote kwa kusikia. Unaweza kusikia injili ya nje, redioni, kwenye ma TV, hata pia kwa ndoto Mungu akutokea, nenda kanisani. Sasa sio wote.
Sio wote.
Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ameimba, kila mtu ana neema yake. Neema hazifanani. Namna alivyoniita Mungu mimi katika utumishi tofauti na mtu alivyokuita wewe. Lakini wote tumeitwa na Baba huyu.
Mmoja.
Tusigombane njiani. Baba yetu ni mmoja, mzazi wetu ni mmoja, na tutakuelekea ni kumoja. Tukae tu vizuri njiani, maana safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema nitatoa muda wa kuomba. Tunataka tuombe rehema. Amesema ni Yeremia, niite nami nitakuitikia, 3 pale chini. Nami nitakuitikia. Hebu tukamwite Bwana. Maadamu anapatikana tumtafute, na tukishamwita atatuonyesha makubwa na magumu tusiyajua. Tunahitaji kwa maombi. Wewe omba rehema tu. Mwambie Mungu, samehe taifa letu. Samehe na mataifa mengine jirani na mengine mengine. Sisi sote niwaambie hivi, baba yetu ni mmoja. Uwe mrefu zaidi mfupi, baba ni huyu mmoja. Tukiona hilo utamwona mwenzako ni wa thamani. Huwezi kuthamini kitu kwa moja ona. Ukijipenda sana hutathamini hata mwenzako. Kwa hiyo tuthamini na mataifa mengine, tuombe rehema. Tuombe rehema maadamu Mungu anapatikana. Haleluya.
Kuna mwingine anaweza kusema kwamba na wao si wanaomba huko.
Sawa. Wewe omba tu, tenda mema, usichoke kutenda mema. Wema ni akiba.
Yeye anasema si kwani wao pamoja na hayo yanaendelea hawaombi?
Yaani wanaomba. Tunapowekeza nguvu, gari inaposhindwa kutembea, si kwamba sio gari, ni gari. Limeishiwa tu kidogo mafuta au kitu fulani kimeharibika. Wanafunga kamba.
Inahitaji kuvutwa na gari nyingine.
Kwa hiyo tume tukivutana, tukitiana nguvu, mambo yanaenda vizuri. Ndio maana nakwambia hivi, sisi sote baba ni mmoja. Kenya baba yetu ni mmoja. Sijui Kiruga wapi wapi, Kenya wapi. Yaani sote ni baba. Ndio maana kila mmoja anasema Mungu Mungu Mungu. Wote hata Kiruga tunaita hivyo hivyo. Lakini tuondoe tu roho ya ubinafsi kwamba na watajijua. Hapana. Mungu hapendi hilo. Kwa nini? Unapomtia nguvu mtu aliyekata tamaa, umefanyika jawabu kubwa sana. Ni kama gari ambapo haliwezi kutembea, ukalishika, ukalifunga na nyororo, unalipeleka mpaka gereji, linawekwa vizuri, kesho yake linatembea. Kumbe tunapotiana nguvu, ndio maana hata shetani tunamshinda, lakini tunapopigana anasema hapa sasa nimewaweza.
Anashangilia.
Anashangilia adui yako. Kwa nini adui ashangilie juu yetu sisi? Hapana. Tuamke tuombe. Niwaambie majibu ya nchi, majibu ya kwako, majibu ya taifa, majibu ya ukoo wako yako kwa Bwana. Yaani tusihangaike vitu vingine. Turudi tu kama yule mwana mpotevu nampenda. Alisema tarudi.
Aligundua.
Kabisa aligundua kwa nini ateseka hapa. Alijihoji, kwa nini nife njaa hapa? Angekufa kama asingechukua hatua. Akasema nitarudi kwa baba. Nikifika nimwambieje? Alitunga point njiani. Namwambia nimekosa kabisa, alafu sistahili kuitwa mwanae. Unaona, akajitoa kwamba sasa kwa makosa haya anifanye kama mtumwa. Lakini baba alimwambia, alipomwona kwa mbali alimkimbilia, akamraki. Tunaporudi Mungu yuko tayari kutusamehe. Mungu yuko tayari kututakasa na kuponya nchi na mataifa mengine. Yuko, naamini kabisa yuko tayari. Ni wewe tu mwenyewe kuchukua nini? Hatua. Hatua unachukuaje? Ni kuamini. Usimzoee Mungu. Jamani, Yesu atarudi. Na kama anarudi, tunaamini tu kwamba atarudi. Ni lini sijui. Anaweza akanichukua leo, kesho. Ndo sehemu yangu imeondoka. Lakini sifi sasa hivi, bado na kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Nimesema liko tumaini. Nataka muda wa kuomba ili tumuombe Mungu. Mwishoni nitatoa namba, lakini kwa wakati huu nitatoa sala ya toba ili sasa tupatane na Mungu. Kwa nini tunatoa sala ya toba mara kwa mara? Ni kama tunavyonawa usoni kila wakati. Unapoamka asubuhi unanawa, ndio unatoa tongotongo hivi, unatoa uchafu, unakaa sawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba toba ile, sasa kila siku sema maneno haya, ndio nakumegea mkate huo ili angalau ufunguke. Penda kuomba toba hata ukiwa nyumbani kwako. Mungu nisamee, kutwa nzima nimenena mambo mengi machafu, mengine yasiyopendeza. Ndio unapeleka haja zako sasa. Sio tu Mungu nisaidie, nitie nguvu. Hapana. Tunaanza toba, ndio tunapeleka mahitaji yetu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ule mgonjwa, tegemea tu ndani ya toba, ndani ya maombi, utajikuta maumivu sio nini, vifungo vinakatikaga vyenyewe. Na vikikatika wewe uko huru. Unaona? Vikishaondoka tayari. Siri ya urembo kingine, penda kubeba jukumu ambalo Mungu amekupatia. Sisi ni walinzi katika Israeli. Ni walinzi kwenye mtaa, walinzi watumishi wa Mungu. Yaani mtu aliyeokoka ni mlinzi. Ni mlinzi. Mimi sina hata panga. Ah, wewe ni mlinzi. Hatulindi kwa mapanga, tunalinda kwa neno la Mungu.
Au pengine hatujui namna Ya kulinda.
Ya kulinda. Nitakueleza mlinzi anakuwaje. Nikiishi maisha matakatifu. Unapoishi tu maisha matakatifu, mbingu zitatembea na wewe. Zikitembea na wewe tayari umeshamlinda na yule mwingine. Hata kama njia zake ni mbaya, tayari tu wewe uwepo tu wa mtumishi. Inatosha kabisa. Ndio maana kwenye gari mtumishi wa Mungu akipanda, ile gari inalindwa. Likilindwa tayari wale wengine wote wako salama. Kuna siku niko nyumbani kwangu, nasema jirani, endelea kuomba. Unapoomba tunalala. Unaona? Mimi naomba zangu, wao wanasema unapoomba tunalala vizuri. Kumbe kunapo kuwepo na wakili wa Kristo tayari ndio ulinzi wenyewe. Aliyekuwa anatakiwa apatie shida yote ile au ajali, najikuta Mungu amesimama anahatamia. Ele, yani nani? Ni kitu kama Elisha. Alipokuwa amelala, amevamiwa, ndio, alikuwa amevamiwa. Jeshi la Mungu lilishuka pale juu yake. Kwa hiyo yani mtumishi wa Mungu anatembea na malaika. Anatembea na ulinzi lakini hautauona. Ndio maana wewe ni mlinzi, amka usijidharau. Mlinzi lazima ajitie moyo.
Kuna ujumbe mfupi hapa umeingia, hajasema ni nani, anasema kuna watu wanafanya uhalifu mpaka kwenye maeneo karibia na nyumba za ibada, ameweka kwenye mabano makanisa. Unakuta kuna mtu anafanya ukahaba, kuna mtu anakaba. Sasa hilo kanisa si kuna ulinzi, kwa nini visitokee hivyo? Hajasema ni nani, yuko wapi.
Sawa. Pale ni kuomba tu. Kuomba rehema. Na maana tayari nafasi ya walinzi yani wamelala. Unajua ukishalala tayari adui anakuja anakuchukulia hata panga yako. Anakuchukulia hata kitu ulicho nacho. Anakichukua. Lakini mlinzi akiwa vizuri, anakuwa active.
Huyu amezungumzia kanisa, yani kuna nyumba za
Na mimi nasemea kwamba ulinzi umepungua ndani ya ile kanisa.
Kwenye hilo kanisa.
Nguvu, yani maana nguvu ya Mungu ikishuka inasababisha vitu vitokee. Kumbuka Petro alikuwa anatembea, yani kivuli chake tu, hajaomba, kivuli tu kinainua watu. Sio, unanielewa? Yaani sio tu kwamba nimetamka neno, kivuli tu. Kwa hiyo wagonjwa nalazwa, nalazwa, nalazwa. Kuna watu wana neema, ukitafuta uso Mungu anaonekana. Na kwa hiyo neema yani ukiendelea kunyenyekea na kutunza njia zako, kuna vitu vingi utavimiliki ambavyo mpaka leo utashangaa. Mungu jamani ana vitu vingi mno. Vitu vingi. Leo atamka tu neno. Elia anasema hakutakuwa na mvua. Kwani mvua ilinyesha? Alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Kwa hiyo ukisimama kwa nafasi yako sawa sawa. Kuna wengine walinzi katika taifa, walinzi katika kijiji chako, ukoo wako tu, nyumba yako. Wengine mlinzi wa mwisho nyumba yako tu mwenyewe. Lakini kuna wengine wakisimama wanasimama katika malango ya mataifa. Alisimama akatamka hakutakuwa na mvua, na kweli mvua haikunyesha. Unaona mlinzi anajitambua? Kwa hiyo Mungu akupe ulinzi katika hilo.
Mtumishi wa Mungu, kwa sababu umesema tutatoa nafasi kuombea pia neema taifa letu.
Amen.
Utaongoza watu kuomba.
Amina.
Kwa dakika ambazo tuko nazo, walau tupate dakika 5 kwa mjumuisho, na maana kwamba uongoze sala ya toba wale ambao hawajampokea Yesu wampokee, lakini pia uunganishe na maombi. Nikukaribishe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema nitatoa muda hata kama dakika chache tuombe Mungu. Tamka neno hata kwenye gari, nyumbani kwako, usisite kuungana na mimi katika maombi kama haya. Kabla tujaomba tutaomba toba, nimekwambia, ili sasa tupate kibali machoni kwa Bwana. Hata ule mgonjwa fuata tu toba hii kwa amani, kwa imani utapona.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika uso wa nchi. Samehe uovu wangu wote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunitakasa na kwa kunisamehe. Nami nasimama kuomba rehema kwa ajili ya taifa langu na kwa ajili ya ndugu zangu na kwa ajili ya mataifa mengine, kuomba rehema kwa ajili ya nchi. Uturehemu e Bwana na kututakasa. Asante Bwana kwa kuwa damu yako ilimwagwa pale msalabani kwa ajili ya mataifa yote, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Twende mbele za Bwana kwa dakika chache. Naposikia amina, lakini utalichukua hilo jambo mara kwa mara ukiliombea. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nimesimama kama Musa wa leo mbele zako, kama Elia wa leo, kama Daudi wa leo, kama Yeremia wa leo, kama mtumishi wako katika kizazi hiki. E Bwana, najua watu wako mbalimbali wanaomba, nami nimesimama sasa kuomba rehema kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana. Samehe e Bwana, tusamehe, tutakase. Tumekutenda dhambi wewe peke yako uliye mkuu kuliko nyakati zote, kuliko falme zote. Baba, tusamehe, samehe viongozi wa dini, samehe viongozi wa serikali wote, watakase Bwana. Mioyo yao unaijua na mienendo yao unazijua, nami natubu kuomba rehema. Kumbuka rehema Baba, katikati ya ghadhabu yako Mungu tusamehe, ututakase. Nimesimama hadi palipobomoka, palipoharibika, ninainua taifa na mataifa mengine. Wewe ni Mungu wa watu wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza. Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Kenya, Uganda na mataifa mengine. Mungu utusamehe, ututakase, dunia yote uitakase na kuisamehe. Nami nainua mikononi mwako, maana mikononi mwako iko rehema. Rabasakata rabosika rindo robosika rika rabasika. Damu yako inatosha kusamehe, damu yako inatosha kutakasa, damu yako inatosha kutuinua tena, damu yako inatosha kutupa amani, damu yako inatosha kutusogeza karibu na uso wako e Bwana. Nami nasimama mbele zako Mungu wa mbingu wa rehema, sante kwa kututakasa, sante kwa kutusafisha. Nami nanyenyekea chini ya mkono wako, tena mkono wenye nguvu, mkono wenye uwezo na mamlaka. Rabo sakata rabo rindo robo sika rikanda robo saka rindo robo saka riko robo sika. Masema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, utasikia mbinguni. Baba, samehe asubuhi ya leo, samehe ardhi ya Tanzania, samehe dunia yote Bwana, maana sisi ni kazi ya mikono yako. Robo saka rindo robo sika rikanda robo sika riko robo saka rindo robo sika. Ututakase, utusamehe, utupe neema tena. Karabasika rikorobosika, utupe neema machoni pa uso wako. Ponya nchi e Bwana, ponya mipaka, ponya mipaka ya nchi, ponya mipaka yetu, ponya e Bwana, na kisha achilia amani ndani ya mioyo ya viongozi, achilia amani ndani ya mioyo ya Tanzania, achilia amani ndani ya mataifa mengine. Robosika riko robosika, maana kwako liko neema, kwako iko tumaini, kwako liko tumaini. Umesema mkiniacha nami nitawaacha, lakini mkinirudia nami nitawarudia. Baba, natubu kwa ajili ya taifa la Israeli, natubu kwa ajili ya Irani, natubu kwa ajili ya mataifa mengine. Wewe ukumbukaye rehema, tunanyenyekea asubuhi ya leo. Samehe Bwana, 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 samehe Bwana. Ni wanadamu tunatenda yasiyokupendeza usiku na mchana. Mungu nakushukuru kwa kuwa umeturehemu na kututakasa. Nami natamka neno kwa ajili ya mataifa yote, natangaza amani, natangaza neema yako iwe juu ya kila mmoja ni ndani ya mipaka yao. Amani ya Bwana ndani ya mipaka yote. Ninairuhusu damu ya mwana kondoo ikapate kutembea, ikapate kuwatia nguvu waliokata tamaa, waliochoka, waliokata tamaa wakainuke tena na kusonga mbele. Ili watakaoomboleza kwa ajili ya mataifa, ili watakaosimama kama walinzi kwa ajili ya kuombea hata mataifa yote, e Bwana, wakasimame mahali Ya mioyo yao, achilia mzigo wa maombi, achilia mzigo wa neno lako la kimungu likawe hai kwa kila mmoja. Baba, nakushukuru maana damu yako inatosha kutusogeza karibu na uso wako. Yule mwana mpotevu alisema nitarudi kwa Baba. Baba, tumerudi, tumerudi wa mama, tumerudi vijana, tunarudi watoto wetu, tunarudi na viongozi wetu, tunaomba toba, utusamehe wala usikumbuke uovu wetu uliosimama mbele zako Baba. Ninakushukuru kwa kazi ya msalaba, ninakushukuru kwa kazi ya msalaba, maana ulitununua kwa bei ya gharama ya mauti ya uhai wako. Mungu nakushukuru, nasema asante, maana makwisha iponya, maana makwisha iponya, maana makwisha iponya. Ulimwambia Masa ukiamini tu, nami Mungu naamini, hata kabla sijastari ninaamini umesikia, na kama sikia umeponya Tanzania, umeponya uchaguzi, utachaguliwa kwa amani, kwa maana mkono wako ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Natangaza amani ya Bwana, natangaza ulinzi walio mateka katika ulimwengu wa roho. Ninavunja hizo roho kwa mamlaka ulionipa, nateketeza roho za magonjwa, roho za uharibifu, roho za uvunjifu wa amani, zikateketee kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo hai. Bali neema ya Bwana ikapate kusimama kila mmoja. Baba, utukuzwe, uinuliwe juu, maana wewe ni mwaminifu sana kuliko wanadamu wote. Pokea sifa kwa machache Baba. Hata sasa wewe ni Ebeneza kwetu, Mungu akiwa upande wetu. Baba, ni nani aliye juu yetu? Ni wewe peke yako, hakuna aliye juu yetu. Tunakushukuru kwa amani, kwa ajili ya mikoa yote, kwa ajili ya taifa lote, kwa ajili ya mataifa mengine, wote waseme ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yao. Ninasema asante. Aliye mgonjwa natangaza uzima, aliye mdhaifu natangaza uzima kwa jina la Yesu. Magonjwa yote nayafukuza ndani ya miili ya watoto wa Mungu. Ninavunja vifungo vyote kwa mamlaka Yesu aliyenipa. Nakata nini, nakata roho za magonjwa, naachilia uzima, naachilia amani, naachilia nguvu za Mungu kwenye kanisa la Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini, watie nguvu wote na kuwatia nguvu ya kusonga mbele. Baba, utukuzwe, uinuliwe juu, maana wewe ni mwaminifu ndani ya vizazi vyetu vyote, hata kizazi cha kwanza mpaka leo. Wewe jina lako ni mwaminifu na utabaki kuwa ni mwaminifu mpaka siku ya mwisho, ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu mwingi, na kabidhi hayo maneno yote na nikiyafunga kwa neno la Bwana na kwa damu ya mwana kondoo hai. Ushindi umesimama, damu ya Yesu imesimama kwenye kila eneo, imesimama kutupa ulinzi na amani. Ni ndani ya jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini, amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu NAOMI GEDION Shila, tumefikia mwisho akitupa neno. Tumejielekeza zaidi kuomba neema kwa moja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla, na tumepokea maombi hapa mwisho, na ndio mwisho wa tumaini letu kwa wiki hii. Tukutane Jumapili.